Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Na katika darsa yetu ya mwisho tulifikia aya ya 7. Kwa hiyo leo tunaondokea kwenye aya ya 8. Ni katika aya ambazo zinazungumzia masala ya siku ya Kiyama na vituko vyake na vitisho vyake. Wujuhu yaumaidhin naimatun, kuna nyuso nyingine siku hiyo zitakuwa zimeneemeka, zitakuwa ni nyuso zenye neema. Ni kinyume na iliyozungumzwa kwenye aya ya pili, wujuhu yaumaidhin khashia lisaiha, nyuso hizi zilizoneemeka, lisaiha, kwa sababu ya amali zao. Wenye nyuso hizo amali zao walizotenda duniani, radhiyatun, zitakuwa zimeridhishwa na malipo waliyoyakuta. Sayul insani ni zile amali zake anazofanya hapa. Kwa hiyo kwa mujibu wa alichotanguliza na malipo atakayoyakuta, mtu huyu atakuwa yuko radhi, maana kalipwa na ziada. Fi jannatin aliya, wenye nyuso hizi watakuwa peponi, wataingia kwenye pepo iliyo ya daraja ya juu. La tasma'u fiha laghiya, ukiishi maisha ya peponi kule husikii maneno ya upuuzi au mambo ya upuuzi. Laghu hakuna peponi. Fiha ainun jariya, peponi kuna mito inatiririka. Fiha sururun marfua, na huko peponi kuna viti vilivyonyanyuka vya juu. Hapa watu wa starehe utasikia naondoka mapema bwana kazini, nataka niende nikakalie viti virefu. Viti virefu kwa lugha ya hapa ni vya watu wa baa. Wanapokwenda kugida murji wanakalia viti virefu virefu. Sasa Allah peponi anasema kaweka hivyo viti virefu vilivyonyanyuka. Wa akwabu maudhua, pia kuna majagi. Kubun ni chombo cha kutilia kinywaji. Kwa hiyo kubun ikiwa moja, akwabun ni jamu yake au plural yake. Akwabun, kuna makopo au majagi au gilasi, maudhua, zilizowekwa vinywaji kiasi ya kiu ya mtumiaji. Yaani ukisema sasa hivi ninahitaji juisi, chombo kilichowekwa hiyo juisi ni kiasi ya kiu yako kwa wakati ule. Ukisema ninataka maziwa, kwa hiyo chombo kilichokuwa kimewekwa hayo maziwa ni kiasi ya kiu yako kwa wakati ule. Allah anasema kafanya hivyo. Kuna maisha mazuri, nafuu, rahisi. Wanamariqu masfufa, kuna na matakia yaliyopangwa kwa safu. Namariqu ni viti vya kukalia, vimewekwa kwa safu hivi kwa sababu wakaaji wake watakuwa wamekaa kwa nidhamu ambayo wameelekeana. Kwa hiyo safu moja watu wameelekea huku na safu nyingine wameelekea huko, wamekaa wanaongea. Wazarabiyu mabthutha, kuna na mazulia yaliyotandikwa chini. Kwa hiyo wako peponi huko kuna mazulia ya kifahari. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma sura hii kwa jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Wujuhu yaumaidhin naimatun, kuna nyuso nyingine siku hiyo, yani siku ya Kiyama, zitakuwa ni nyuso za neema, nyuso zilizoneemeka. Maana yake wujuhul mu'minina yauma alqiyama, Nyuso za waumini siku ya Kiyama, naimatun, zitakuwa ni nyuso zilizo kwenye neema. Yani ukimwangalia mtu usoni unajua huyu ana maisha, yuko vizuri. Tofauti na yule wa mwanzo, ukimwangalia usoni unajua huyu yuko kwenye dhiki, ana shida kubwa. Wujuhul mu'minina yauma alqiyama, nyuso za waumini siku ya Kiyama, naimatun, zitakuwa ziko kwenye neema, zitaonyesha kuwa ni nyuso za watu wenye neema. Dhatu bahjatin wa husnin, ni nyuso zinamemetuka nzuri. Wa ishraqin wa nadharatin, halafu zinang'ara, zina muonekano mzuri. Kaqaulihi taala, maneno haya yanafanana na maneno yake Mwenyezi Mungu kwenye aya nyingine alivyosema, taarifu fi wujuhihim nadratan naimi, taarifu fi wujuhihim, utaona katika nyuso zao watu wa peponi, nadratan naimi, mng'aro wa mtu mwenye maisha ya neema, yani mtu uso unang'ara. Lisaiha, kwa ajili ya waliotenda, kwa ajili ya amali zao watu wenye nyuso hizo, radhiyatun, wamelipwa mpaka wameridhika. Kwa hiyo kitendo cha kuridhika ndo kinachoonyesha tabasamu ya usoni na ukunjufu wa uso, huo mng'aro na mmemetuko, ni kuridhika. Yani mtu anaishi maisha karidhika, hana simanzi, hana shida. Alama zote zilizotajwa za neema ya mtu lisaiha, ni kwa sababu ya kazi zake alizofanya duniani. Aliishi duniani kama walivyoishi wengine. Walipoharibu wengine, yeye alijitahidi kutengeneza. Walipofanya makosa, yeye alikuwa anajitahidi kupatia. Juhudi ya amali zake imempelekea siku ya ukaguzi zionekane zina kiwango nzuri, na kwa sababu amali zake za kiwango, malipo aliyolipwa karidhika nayo. Anasema sikudhulumiwa, nimelipwa na nyongeza na ofa nimepewa. Lisaiha, kwa sababu ya amali zao, radhia, watakuwa wameridhika kwa walicholipwa. Yani liamaliha alladhi amilathu, kwa sababu ya amali zake mtu mwenye uso huu, amali ambazo amilathu fi dunia, alizifanya hapa duniani. Wa taatiha lillahi, na kwa sababu ya utiifu wake kwa Allah, kaishi duniani akajitahidi kumtii Mola wake. Mtu aliyeishi hivi, radhiyatun mutmainnatun, atarudi kwa Mola wake baada ya kulipwa akiwa yuradhi na moyo umemtulia, yuradhi na yuko kwenye utulivu na amani, hana simanzi wala woga, uso umekunjuka, ana furaha kwa sababu kafanya vizuri, kalipwa vizuri, ana maisha mazuri. Lianna hadha al-amala, kwa sababu hizi amali alizofanya duniani, aurathaha alfirdausa, zimemsababishia arithi pepo ya Firdausi, na Firdausi ndiyo first class ya pepo. Lianna hadha al-amala, kwa sababu hizi amali zake alizofanya duniani, aurathaha alfirdausa dara almuttaqin, amali zake zimemwezesha kurithi pepo ya Firdaus, na Firdaus ndiyo pepo watakayofikia watu wacha Mungu. Fi jannatin alia, maisha hayo ya furaha na fahari watayaishi katika pepo za daraja ya juu. Fi jannatin, katika pepo aliyatin, ya daraja ya juu, ndio hiyo Firdaus. Fi hadaiqi wa basatini murtafiatin makanan wa qadra, wataishi katika pepo yenye mabustani, mashamba yaliyokuwa ya kiwango matukufu kwa hadhi yake Na kwa kadri yake, hadhi na thamani. Yani mwahala wanamoenda kuishi ni mwahala mwa thamani na hadhi ya daraja la juu kabisa. Wahum fil ghurufati aminun, watakuwa katika maghorofa ya peponi, majumba ya fahari, wanaishi kwa amani kabisa. La tasma'u fiha laghiyatan, watu hawa kwenye maisha yao ya akhera hawatosikiapo tena mambo ya upuuzi, mambo ya laghu. Kama duniani unaweza ukawa na nyumba nzuri, una maisha alhamdulillahi, lakini ukakosa jirani mwema, mkawa kila siku magomvi. Ikawa watu wa fitna hawakukalii mbali, kila siku wamekuzulia hili, wamekuzulia hili. Kwa hiyo kwa ile mikasa inayokukuta hapa na pale, mara umeshtakiwa, mara umeshutumiwa, hupati utulivu wa nafsi. Una pesa lakini maisha yanakuia yana usumbufu. Sasa haya yote duniani yanamfika mtu yoyote. Tajiri ana masumbufu yake anayoyapata, mheshimiwa kiongozi ana masumbufu yake anayoyapata kwenye anaowaongoza. Alimradi duniani mtu hasalimiki asipate maudhi. Sasa Allah anasema maisha ya peponi hakuna maudhi ya aina yoyote. La tasma'u fiha laghiyatan, peponi husikii aina yoyote ya upuuzi. La tasma'u fil jannati shutman, peponi husikii mtu kakushutumu kwa jambo. Hayo mambo yanafanyika hapa tu duniani. Au sabban, wala peponi husikii matusi kwamba kuna mtu kaja akakutukana, hivyo vitu hakuna. Au fahshan, au mtu kakufanyia any kind of mischief, kakufanyia kituko chochote kisichopendeza, peponi hakuna. Qala Ibn Abbas, Habrul Islami Abdullah ibn Abbas amesema, la tasma'u adha wala batila, ukibahatika kuingia peponi hutosikiapo hata siku moja peponi aina yoyote ya maudhi au kufanyiwa kitu kisicho haki. Ndio hiyo batil. Umedhulumiwa, umeibiwa, umechukuliwa mkeo, umefanyiwa hivi, hayo mambo hakuna huko, hakuna. Ni maisha ya raha, ya starehe, ya fahari, yasiyokuwa na aina yoyote ya maudhi. Kwa hiyo anayejua thamani ya maisha atafute maisha yake ya milele ya akhera, sio ya hapa. Hapa unaweza ukawa na pesa lakini ukapata masumbufu tele na pesa zako. Unaweza ukawa na afya huumwi, lakini afya yako nayo ikawa na matatizo mengi, mzima lakini unasumbuka kwa sababu ya mitihani hii na ile ya dunia, kwa sababu dunia ina mazonge mengi. Anahangaika mtawala, anahangaika tajiri, anahangaika mwenye pesa, anahangaika kila mtu mwenye hadhi duniani hakosi mtihani. Lakini ukishaondoka hapa ukafanikiwa kuingia peponi, huko hakuna aina yoyote ya shida, usumbufu, mashaka, hakuna. La tasma'u fiha laghiyatan, huwezi kusikia peponi aina yoyote ya kero. Fiha, huko peponi, ainun jaria, kuna mito. Kasema ainun sio mmoja. Fiha ainun jaria, peponi kuna mito inatiririka. Katika sura nyingine Allah amesema, mathalul jannati allati wa'ida almuttaqun tajri min tahtiha al-anharu ukuluha daimun wa dhilluha tilka uqba alladhina taqaw wa uqba alkafirina an-nar. Hiyo iko kwenye sura ya 13, Suratu Ra'd, mwisho kule. Mathalul jannati allati wa'ida almuttaquna, mfano wa hiyo pepo. Allah akisema mathal, mfano, huwa anazungumzia vitu ambavyo kwa wewe hapa duniani huwezi kuproof, na hakuna kitu chochote cha akhira, iwe cha peponi au cha motoni, mtu anaweza akakiproof. Hakizingatiki, hata ukahadithiwa huwezi kufanya imagination.
Lakini akisema kwa mfano, anakuzungumzia kitu kitakachokupa wewe taswira ya vitu unavyovifahamu, ulivyovizoea, alafu tena utakisia tu, lakini sio uhakika. Kukisia kwako hupati sura halisi ya hicho kinachosimuliwa. Kwa akasema mathalul jannati allati uida almuttaquna, mfano wa pepo ambayo wameandaliwa wacha Mungu, watu waliofuata utaratibu katika maisha yao ya dini. Ukuluha daimun wa dhilluha, kwanza vyakula vyake huko peponi viko constantly permanent. Hakuna siku utaambiwa leo bwana sikuvumbua shauri, maisha leo magumu, sijapata riziki nyumbani, mpaka ukaombe. Kitu kama hicho hakuna. Una mashamba lakini hutoambiwa kwamba huu si msimu wake, matunda fulani hakuna. Miti ya huko inazaa siku zote na siku zote matunda yamo. Ukuluha daimun, vyakula vya peponi viko siku zote, maisha daima vyakula vinapatikana. Wazilluha, na kivuli cha peponi kiko maisha. Hakuna siku unasafa kwa joto, uko juani, jua kali, sababu maeneo unayoishi yamejaa miti mikubwa ina kivuli. Kwa hiyo uko kivulini, hali ya hewa imekadiriwa, hakuna joto kali wala baridi ya inda. La yarauna fiha shamsan wala zamharira, watu watakaoingia peponi hawaoni jua wala baridi ya inda. Hawaoni jua, sio kwa maana jua hakuna, joto kali kwamba sasa hivi uvue shati ukae nje ujipepee au ufungue AC, hakuna joto la aina hiyo. Wala zamharira, wala kipindi cha baridi wasema sasa hivi baridi kali mpaka tukoke moto tukae karibu ya moto, hamna. Hali yake ya hewa imekadiriwa kiasi ya haja ya maisha ya binadamu. Kwa hiyo wako kivulini, bimaana unapewa picha ya kuwa mazingira unayoenda kuishi hayana fujo yoyote. Ukuluha daimun, vyakula vyake vipo siku zote. Wazilluha, na kivuli chake kipo maisha yote, mtu yuko kivulini. Tilka uqba alladhina taqau, hiyo ndo nyumba watakayofikia watu walioishi maisha ya uchamungu. Wa uqba alkafirina, na nyumba watakayofikia watu makafiri, annaru, ni motoni, wao wako motoni maisha. Aya nyingine iko kwenye Suratu Muhammad. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun, mfano wa pepo ambayo wameahidiwa wacha Mungu. Fiha anharun, kwenye maeneo yao ya peponi kuna mito. Anharun sio naharun, naharun moja. Anharun, kuna mito. Mimmain ghairi asinin, mito mbalimbali ya maji ambayo hayaharibiki, huyakuti yanakoya, yana mwani, yamebadilika rangi, maji mazuri masafi saa zote. Wa anharun, na peponi kuna mito mingi tu. Min labanin lam yataghayyar ta'muhu, mito ya maziwa ambayo hayabadiliki ladha yake. Huwezi kusema kwamba haya ya tangu juzi yamegeuka mtindi. Hapa maziwa tunakamua kwenye chuchu za wanyama, peponi yanapita kwenye mito tu, maziwa ya aina mbalimbali. Hapa unaweza ukasema naagizia maziwa ya mbuzi, maziwa ya ngamia, maziwa ya ng'ombe. Sasa peponi maziwa ya quality tofauti tofauti yako kwenye mito. Wewe mtumiaji ni wasaa wako, uwezo wako mwenyewe kutumia. Hayaishi hayo maziwa wala hayaharibiki. Anharu min labanin lam yataghayyar ta'amuhu, kuna mito mbalimbali ya maziwa ya aina mbalimbali ambayo hayabadiliki ladha yake, hayaharibiki, siku zote maziwa mazuri. Kwa hiyo fresh milk kwenye mto yanapita. Wa anharun, pia peponi kuna mito min khamri ladhati lisharibin, mito ya aina mbalimbali ya divai, pombe ambazo pombe zake zina ladha nzuri kwa mnywaji, sio ile ya hapa gongo au taska, unakunywa alafu unakunja uso, Inakukereketa rohoni, sio hiyo. Pombe ina ladha nzuri kwa mnywaji, na ikiingia mwilini ina faida zote katika mahitaji yake mtu ya mwilini. Anafurahi, anaburudika, anapata uchangamfu kwa kunywa vinywaji hivyo, sio ile ya kumuondoshea akili. La yusaddauna anha wala yunzafun, wanakunywa pombe haiwapi sadai. Yani pombe ya duniani ukinywa pale ikitoka unapata pain fulani ya kichwa, ndio inaitwa sadu. Na ukishakunywa ile vile ukipata nishai, yani akili yako ushaikoroga, unakosa aibu na haya, hata mkweo unaweza kumtukana. Na wakati mwingine mtu anakunywa pombe kanuia, sa nitamnywea nibu yule atanikoma leo. Yani nibu anakunywa hajalewa sana, lakini haya imemuondoka, ana uwezo wa kumwambia chochote. Mtu aina hii, ina maana anapokuwa hajanywa pombe, huyo mtu anayemkusudia hawezi kumwambia maneno anayotaka amwambie. Kwa hiyo ndio maana anasema nitamnywia nibu, aiharibu kidogo ile akili. Sasa kosa la mtu kutumia pombe duniani ni kwamba anaharibu akili yake. Pombe za akhera Allah akasema hazina tabia hiyo, zina faida, zina ladha nzuri, zinachangamsha mwili, yani inakufanya wewe uwe freshi wakati wote, sio kukuharibia akili. Wa anharun, pia peponi kuna mito, min asali musaffa, ya asali safi. Hapa lazima upambane na nyuki, ugeme, ufanyeje, urine, halafu uhangaike kuchuja. Lakini Allah anasema peponi asali aina mbalimbali zinapita kwenye mito na tayari ni safi, zimeshasafishwa. Wa anharun, kuna mito, min asalin musaffa, ya asali safi imesafishwa, haina matoto ya nyuki, haina nta, haina chochote, haina harufu mbaya. Asali safi za aina mbalimbali zinatiririka tu mtoni. Wewe mwenyewe tu sasa hivi nataka nitumie hii, sasa hivi nataka nitumie hii. Na inapita kwenye maeneo yako, kwa sababu ardhi yako ni kubwa uliorithishwa. Ukishapewa eneo lako, hivyo vitu vyote vipo kwenye eneo lako, wewe tu ndo mtumiaji. Hakuibii mtu, hapiti mtu kuja kukuudhi hapo, kama ulivyoambiwa hapo juu, la tasmau fiha laghia walahum fiha. Na watu hawa watakaobahatika kuingia peponi watapata huko peponi min kulli thamarati, kila aina ya matunda. Hapa pengine shamba lako lina michenza tu miwili, matunda mengine hamna. Huko una shamba, ardhi kubwa ya kutosha, ina kila aina ya matunda. Utachoka mwenyewe mtumiaji, maana huyaishi kutumia, na hayamaliziki mitini, siku zote yako kwa ajili ya matumizi. Kaman huwa khalidun finnari, mtu atakayekwenda kulipwa malipo kama haya, Allah anauliza, kaman huwa khalidun finnari, atakuwa sawasawa na yule atakayekaa motoni milele. Kama shamba lake motoni lipo, anavuna za kumi kila siku, au mwingine dharia kila siku, mwingine anakula ghislin kila siku, anafanana wa motoni na wa peponi? Kaman huwa khalidun finnari, hivi mwenye kulipwa malipo haya ni kama yule anayekaa motoni milele? Wasuqu maan hamima, akanyweshwa na maji ya moto yaliyochemka sana. Faqataa amaahum, maji yanakunywa yakifika tumboni yanakatakata chango zake, yani chango zinachemka kwa maji mpaka zinakatika, halafu Allah ana replace, anafanya tena upya. Kwa hiyo hayo kwa ufupi ndo katoa mfano kwa aya hizo nilizozitoa. Allah kazungumza mfano. Fiha ainun jariyatun, uko peponi kuna mito inatiririka ya aina mbalimbali, ya vimiminika mbalimbali kwa matumizi ya mtu. Yani fiha, katika hiyo pepo, uyunun, muna mito, tajri bilmai asalsabil, Mito mingine inapitisha maji ya salsabil, la tanqati abadan, maji hayo hayaishi, hutosikia yamekauka siku moja. Maisha yote unayoishi huko hivi vitu vipo. Qala Zamakhshariyu, mwanawachuoni Zamakhshari amesema, atanwinu fi ainin, neno ainin, huo mto au chemchem, liko katika nakira, sio maarifa. Kwa hiyo tanwini iliyowekwa kwenye nuni ya ain, fiha ainun, tanwini hii kwenye nuni litakthiri, maana yake ni kuonyesha hivi vitu viko vingi, sio kimoja, sio ainun kwamba ni mto mmoja. Litakthiri, yani hii maana yake ni wingi, bimaana uyunun kathiratun, kuna mito tele mingi. Tajri miyahuha, maji yake au vimiminika vyake vinakuwa vinatembea kwenye mito. Ndo kwa mfano wa hiyo aya Suratu Muhammad, Allah amesema kuna maji, kuna maziwa, kuna pombe, kuna asali, na kuna aya nyingine mbalimbali kasema kuna juisi za aina mbalimbali zenye michanganyo mbalimbali, nazo zinatiririka mitoni. Kwa hiyo kuna aina mbalimbali za matunda kama vyakula, nafaka pia zipo, kuna na aina mbalimbali za vinywaji kama hivi. Ni mali ya mtu yeye na wake zake peponi kwake, hakuna mgogoro wa mipaka huko. Umefahamiana? Ukilipwa eneo lako hilo ni lako, hamna usumbufu wowote kama ulivyoambiwa. Kwa hiyo vitu viko in plenty, vingi, wala humalizi kutumia wewe, huvimalizi na havikatiki, siku zote vipo. Fiha sururun marfua, yani fil jannati, katika hiyo pepo, asiratun murtafiatun, kuna viti vilivyonyanyuka. Mukallalatun bizabarjadi walyaqut, alafu vimerembwa kwa vito vya zabarjadi na yakuti. Hivi vitu hapa kwetu si maarufu sana, si sana, labda wanavyo watu wenye pesa, wenye maisha. Zabarjadi mimi mwenyewe sijui, sijapata kuiona. Yakuti sijapata kuiona, mefahamiana. Lakini vipo, wanatumia watu wenye pesa, ni vito vya thamani sana. Kwa hiyo kiti tu cha kukalia kimerembwa kwa hizi tun za thamani, kama kiti cha Bilqis alichokichukua Suleimani alipofika kwake, akawaambia watu wake, hebu kipambueni, kibadilishieni muonekano, akija mwenyewe ni mpime, atakijua kiti chake au hakijui. Yani kimerembwa rembwa vitu vya thamani thamani tu, dhahabu dhahabu pake, diamond imo, sijui kuna hivi ala, kwa mpangilio uliokuwa mzuri, ndo kiti cha mfalme au malkia. Kwa hiyo mtu tu wa kawaida peponi, katika neema anazolipwa, Allah amesema ana hivyo viti vya kukalia au masofa yaliyopambwa pambwa kwa vito vya thamani. Alaiha, juu ya hivyo viti, alhuru lain, atakapoingia mtu peponi, hivyo viti vyake, samani zake, anawakuta wake zake mahuru laini ndo amekalia, wanamkaribisha nyumbani mume wao. Yani we ukiingia tu hujisikii kivuvu kwamba jumba limekuinamia, liko uko peke yako. Kila kwenye kiti unakuta yupo mamsap anakusubiri akukaribishe. Fa idha arada, atakapotaka huyu mwenyewe mwenye pepo, wala Allahu an yajlisa, fa idha arada waliyullahi an yajlisa, Atakapotaka huyu mpenzi wa Allah aliyefanikiwa kuingia peponi, atakapotaka kukaa juu ya kiti kimojawapo, ala tilka sururi, kwenye hivyo viti, alalia, vilivyonyanyuka, tawadhaat lahu, kwenye kile kiti atakachoelekea yeye kutaka kukaa, basi wananyenyekea hawa mabinti mahuri lain kumkaribisha akae. Kwa hiyo wewe utakaposema umefika, umeingia ndani, basi unakuta watu wa kukukaribisha. Utakapoelekea kutaka kukaa, anaondoka aliyepo akukaribishe wewe ukae. Ndo maana yake. Hivi vitu alivyotaja hapa Allah kwa mtiririko huu vinaonyesha kwa yule mtu anaye maisha hapa duniani kwamba haya maisha ni maisha feki bandia, uhalisia wa maisha uko huko peponi, kwa sababu vitu vilivyotajwa vimetajwa vya sampuli tofauti, japokuwa vingine kama vinafanana fanana. Lakini mtu mwenye maisha duniani anajenga nyumba yake, hata iwe ya vyumba vinne tu au vitatu, lakini nyumba utasikia ina sitting room, ukumbi wa kukaa na wageni mkaongea. Kuna living room, nyumba hiyo hiyo ina kazi yake maalum. Kuna dining room, sehemu ya kula, ina kazi yake. Kuna reading room, nyumba hiyo hiyo pametayarishwa, hapa ni mahala pa mtu msomi kusoma magazeti, vitabu na vitu vingine. Sasa kila sehemu katika nyumba ya mtu fanicha zake hazifanani na sehemu nyingine. Viti vya dining room tofauti na viti vya sitting room, tofauti na viti vya living room. Mnafahamu eh? Design zake tofauti, formation zake tofauti. Kwa hiyo ndo maana Allah ukaona kataja vitu kama vinakaririka karirika, lakini ni kukuonyesha wewe fahari ya maisha ya huko. Nyumba nyumba na imepambika vizuri, kila mahala pana vitu vinavyostahiki kukaa hapo. Huwezi kwenda kukuta kigoda chumbani kwa kulala si mahala pake. Kigoda kina pahala pake jikoni huko, karibisha watu ambao si wageni rasmi, lakini kila mahala kuna aina zake za fanicha, hizi zinakaa hapa. Mnafahamu nadhani hivyo nyinyi. Nyinyi mnajua maisha siku hizi, watu wa mjini wenye pesa. Kwa hiyo Allah ndo kasema hivyo, mwenye kufahamu anafahamu. Wa akwabu maudhua, pia peponi kuna akwabu maudhua. Akwabu ni jamu ya neno kub, na kub huwa ni chombo cha kutilia kinywaji, hakina mkono, hakina mkono kama vile kikombe, hakina sehemu ya kushikia, kiko tu mviringo hivi, kinatiwa kinywaji ndani yake. Chombo kikiwa na mkono kinakulazimisha kama mkono wake uko huku uzungushe ukamate pale pa kushikia, lakini chombo kilichokuwa hakina mkono unashika vyovyote tu, unashika na kutumia. Kwa mara nyingi hivi hutiwatiwa vinywaji vyombo vya aina hiyo, kama zile sijui toasts nini, gilasi. Wa akwabun, kuna na hayo majagi, maudhuatun, yaliyowekwa kiasi ya kinywaji cha mtu, yani tayari kimo kinywaji ndani yake, we ukipewa unatumia kilichomo. Yani wa aqdahun, qadah kwa Kiswahili cha kizamani wanaita bilauli. Nafahamu bilauli ha? Sio gilasi, gilasi inakuwa ya kigae. Bilauli mara nyingi huwa ya zamani, wazee walivyokuwa wanatumia wa hapa Unguja. Bilauli inakuwa ya bati au inakuwa ya aluminium, mara nyingine inakuwa ya chuma, inakuwa hivyo. Haiangaje kwa Kiswahili ha? Pembezoni mnaitwaje? Kuna jina gani kwa Kiswahili linaitwa? Hatujui. Kwa hiyo kwenye hiyo mito hiyo yenye vinywaji, pembezoni mwake mmewekwa vyombo vya kunywea. Na wewe ukishuka huko mtoni kutoka nyumbani kwako, unavikuta hivi vyombo vimeshajazwa hicho kinywaji. Kama ni asali imo tayari, kama ni hayo maziwa unayakuta yamo kwenye hicho chombo cha kunywea.
Kwenye gilasi yake, wewe ni kuchukua ukanywa. Na nikajaza wako watumishi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mafahamiana, wanafanya kazi kumhudumia mtu wa peponi, kama ilivyozungumzwa katika sura mbalimbali ikiwemo Suratul Insan. Kuna watoto wadogo wildanu mukhalladun, wao ni watoto siku zote, hawawi watu wazima. Kazi yao ni kufanya hizo huduma tu, mawaiters wanamhudumia mtu aliyeingia peponi. Kwa hiyo ukielekea kwenye mto wa asali, unahitaji asali, unaikuta iko kwenye chombo tayari ushaekewa. Unasema unaenda kwenye maziwa, unayakuta maziwa yako kwenye chombo. Astaki maziwa haya, nataka yale kule, unayakuta. Na sio kwamba yakikaa hapo halafu yataharibika, hayana mnywaji. We wakati wote ukifika yako fresh tayari kwa ajili ya matumizi. Kwa anasema wa akwabun mawdu'atun, maana yake aqdahun mawdu'atun ala hafati aluyuni, ni vyombo vya kutilia kinywaji, vimeshajazwa hicho kinywaji, viko kwenye kando kando ya hiyo mito mbalimbali. Muaddatun lisharabihim, vimeandaliwa kwa ajili ya kinywaji cha watakaotaka kunywa. La yahtaju ila man yamlauha, havihitaji hivyo vyombo vinajazwa na nani. Yani wewe huendi kusumbuka ukachote ujaze, wewe ukifika ushahudumiwa tayari. Hivyo ndo vilivyo. Wana mariqu masfufa, pia kuna mazulia yaliyo na mariqu masfufa, kuna viti vya kukalia vingine. Ndo niliposema kama mtu anaishi maisha ya fahari, kuna viti vya living room, vya dining room, vya sitting room, living room, reading room, mote viti vyake design zake tofauti tofauti. Wana mariqu masfufa, yani wa wasaidu, na mariqu bimaana wasaidu. Mukhaddatun qad suffa ba'daha ila janibi ba'din liyastanidu alaiha, kuna makochi ambayo mtu hukaa alafu akaegemea, akitaka analala. Yamepangwa safu, haya yanaelekea huko na yale yanaelekea huko, kama vile Allah alivyosema, wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalun, watu wa peponi watakaa wakiwa wameelekeana, hawa wamewaelekea hawa, wanaongea kama wasafiri wa ndege kwenye sehemu za kusubiria ndege, si unaona viti vyake vilivyokaa, hili benchi hili linatazama huko na hilo linakaa. Kama mmesafiri watu 5, 6, 10, si mnakaa mnafanya discussion wakati mnasubiri usafiri. Kwa hiyo na huko kuna sehemu kabla ya kila mtu kwenda kwenye nyumba yake, wanakutana kama familia, wanazungumza yaliyojiri duniani, wanakumbuka historia. Kwa hiyo watakuwa wamekaa huku na huku wanaangaliana, ndo maongezi yananoga, hawajapeana migongo, wanaonana nyusoni na huku wanazungumza. Kwa hiyo kuna sehemu hizo za watu kukaa wakazungumza, fanicha zake ndo za aina hii. Yamepangwa makochi marefu, halafu yameelekeana, watakaa wenye kukaa hapo wanaofahamiana, wanazungumza kwa muda, mambo ya kipindi wanayoyakumbuka yako hayo pia peponi. Wazarabiyu mabthutha, kuna na mazulia yaliyotandikwa chini. Kuna mazulia mazuri ya fahari yametandikwa chini. Wafiha tanafusu fakhiratun, peponi kuna mazulia ya fahari. Laha khamlun raqiqun, yana nyoya nyoya hivi kidogo laini ukikanyaga. Mabsutatun fi anhai ljanna, yametandikwa sehemu mbalimbali za peponi, mazulia yametandikwa. Thumma dhakara taala, halafu baada ya hapo Allah akataja ad-dalaila walbarahina, pati ya tatu ile, anataja dalili na anajenga hoja. Dalili na hoja hizi, addalatu ala qudratihi wa wahdaniyatihi taala, Zinazotuashiria au kutupa sisi dalili za kwamba Allah ni muweza, uwezo wake ni mkubwa, na alafu Allah ni mmoja, yuko peke yake. Kama wangekuwa wako wengi wangegombana. Mafahari wawili hawakai zizi moja, wanasema Waswahili. Kama ingekuwa Mungu wa mbinguni mwingine, Mungu wa ardhini, ardhi na Mungu wake, na kuna mwingine anomiliki baina ya mbingu na ardhi, wangegombana tu. Sasa ingekuwaje Mungu wa ardhini hapa miti yake watu wanategemea mwanga wa jua, Mungu wa juu huko mwenye jua si angemtoza kodi? Angemwambia ninakukatishia huduma, maisha yangekorogeka. Umefahamiana? Lakini kwa hiyo anajenga dalili na kuonyesha hoja kwa watu wenye akili kwamba Allah ni mmoja, ndo anayemiliki juu na chini, mbinguni na ardhini. Vyote hivi ni kazi zake, anaviendesha kwa nidhamu ambayo hamwezi kuona makosa. Hakujatokezea makosa huko juu kwamba kuna collision, sayari fulani imekosea njia ikagongana na sayari nyingine. Tangu walipoumba mambo yanaenda salama usalimini. Ma tara fi khalqi rahmani min tofauti. Lakini inshallah kwa aya hizo za hoja na dalili tuziweke pending. Leo tusome hizi hizi tu za peponi kwanza, za watu wema. Tufikie hapo. Narudia tena kama dasturi, tafsiri ya neno kwa neno. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wujuhun yawmaidhin na'imatun, kuna nyuso za watu wengine siku hiyo ya Kiyama zitaonyesha kuwa ni nyuso zenye neema, nyuso za watu wenye neema, nyuso za watu wenye maisha. Wujuhun yawmaidhin na'imatun, kuna nyuso nyingine siku hiyo zitakuwa ni zenye neema. Lisaiha, kwa amali walizozifanya watu wenye nyuso hizo, radhiyatun, watakuwa wameridhishwa na watakacholipwa. Hicho watakachokikuta huko kama ni malipo ya amali zao, basi wenyewe wataonyesha wameridhika, na kuridhika kwao kutaonekana usoni, wamefurahi, wamechangamka. Fi jannatin aliya, watakuwa kwenye pepo ya daraja la juu kabisa. Hao wenye nyuso za furaha wamefanikiwa kupata first class, pepo ya daraja la kwanza. La tasma'u fiha laghiyatan, maisha ya huko peponi katu husikii mambo ya upuuzi, mambo yasiyokuwa ya insafu. Fiha, huko peponi, ainun jariyatun, kuna mito ya aina mbalimbali inatiririka, vinatembea vimiminika vyake. Fiha sururun marfu'atun, huko kuna viti vilivyonyanyuka vya juu kabisa. Wa akwabu maudhua, kuna na gilasi zilizojazwa kiasi cha haja ya kinywaji cha mtumiaji. Kwa hiyo kumetajwa viti vya juu, halafu ikatajwa kinywaji. To watu hapa nimekupeni mfano. Huko jela siku nyingine tulikuwa tunafungiwa mapema, kama siku za sikukuu, siku za mechi za watani wa jadi, siku za wikiendi. Anasema sisi tunataka kwenda kukalia viti virefu bwana, kaeni nendeni mkalale bwana. Saa 10 unalala. Saa hizi uko ndani, zamani ushalala. Watu wataka wakakalie viti virefu. Kwa hiyo peponi viko viti virefu, wanaostahiki watakwenda kukalia viti hivyo. Wa akwabu maudhua, na kuna na vyombo vya kunywea vilivyowekwa kinywaji kiasi ya haja ya mtumiaji. Wanamariqu masfufa, kuna na makochi yaliyowekwa kwa safu, watakaa watu wake huku na huku wameelekeana, waongee juu ya viti hivyo. Wazarabiyu mabthutha, pia Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ametandika mazulia sehemu mbalimbali za peponi. Mazulia yale ukikanyaga unabonyea kidogo, raha kweli kweli. Wallahu aalamu. Kwa leo tufikie hapo aya ya 16, tutakuja kuendelea na aya ya 17 mfunguo mosi inshallah. Darasa yetu ya hapa kuanzia leo tunaifunga Kwa mwezi wa Ramadhani inshallah wote tutakuwepo Masjidi Sahaba pale, darsa za tafsiri mpaka mwezi utakapomalizika au mwezi 27 kwa kawaida ndo tunafunga darsa. Baada ya sikukuu tutaendelea na utaratibu wetu kama kawaida. Darsa za kule zitakuwa kule, za hapa zitakuwepo na mahala pengine inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham. Innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil.